Yes, welcome SeNkoLink. Leo nakuja kuelekeza simple template. Simple template ambayo inakuwa ni tunasema ni single subject template, yani template la somo moja, na hii template unaweza kuitumia kwa somo lolote, labda physics, chemistry, biology na mengine mengine kama Kiswahili, historia Tanzania na maadili, business study na mengine mengine. Lakini kwa hii hapa ina consist watoto wanafunzi 100, watoto wanafunzi 100, ambapo tunaweza au wewe mwenyewe unaweza ukawaongeza kafika hata 200 mia ngapi, nategemea na wewe darasa hilo. Kwa hii special inakuwa kwa kama unakuwa na darasa lako moja, labda unafundisha Kiswahili labda form 2A, labda form 1A, labda form 3A mfano, hii itakufaa zaidi. Kwa hiyo hapa hivi ndio tupo kwenye home. Hii ni home tab. Feature yake ni kwamba hii inaweza kutoa matokeo result, na ina uwezo wa kutuma SMS kwenda kwa wazazi. Kwa hiyo hapa katika home unapojaza taarifa, yani hapa ndo utajaza taarifa zako au taarifa za wanafunzi. Hapa namba za simu utaanza tu kama ni 06, unaweza labda na 6 52 37 27 05. Hiyo hapo ndo tunasema hiyo namba ya simu. Kwa hiyo ukibonyeza enter, hiyo sifuri itakaa yenyewe. Hapo andika jina la mwanafunzi. Mfano jina la mwanafunzi tuseme labda takuwa anaitwa Ishaka. Unaitwa labda Ishaka Bakiri Saidi. Hii hapo ndo jina la mwanafunzi. Kwa detail utakazozijaza hapa, ukija hapa kwenye SMS utazikuta na ukija kwenye result utazikuta. Kwa upande wa home hapa unakojaza taarifa za wanafunzi wako wote. Mfano marks, let's say labda alipata 78. Kwa hapo itamtengenezea grade, position na remark. Baada ya hapo, kama unataka kuona matokeo ya mwanafunzi utabonyeza result, utakuta taarifa zote zipo huko. Kija kwenye SMS nayo itakuwa imekutengenezea SMS, itakuwa imekaa namba ya mzazi hapa, hapa imekaa maelezo hiyo SMS ambayo mzazi itaimfikia. Haya hapa maelezo mwenyewe unaweza ukatengeneza, yapo huku. Kwa huku unaweza ukayabadilisha. Ukiyabadilisha huku, mfano leo labda hapa tuweke tarehe 22 mwezi wa pili mfano, au tarehe 23 mwezi wa pili. Hapa inakuja na inabadilika na ikibadilika na badilika kwa wote. Kwa hapo unaweza ukachange hapa jina la shule, mfano labda ukaandika let's say ukaandika labda Kibaha. Mfano Kibaha. Labda ukaandika Kibaha hapa. Kwa hiyo ukichange itachange kwa wanafunzi wote 100, na hizi SMS zipo kwa wanafunzi 100. Kwa hiyo unaweza ukachange hapo, ukachange idadi ya wanafunzi hapa, ukachange idadi ya wanafunzi kaika labda 89, na hapa itabadilika itakuwa 89. Kwa ufaulu wa alama unaweza ukaendelea ukaandika tena maneno mengine labda hapa juu unaweza ukachange kama mwanao amefanya mtihani, let's say labda huu hapa kemia, labda Kiswahili, labda uandike Kiswahili, mtihani wa Kiswahili, mtihani wa Kiswahili, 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 mtihani wa Kiswahili amefanya. Kuna huku kutabadilika somo kwa kutakuwa Kiswahili. Tarehe hapa kama nafasi zimebanana unaweza ukaachanisha hivi nafasi ikasogea somo likafanya jilika likasomeka. Kama somo nataka kulibold hapo sasa ni wewe mwenyewe unataka kulibold, unataka uliweke liwe italic, ni wewe mwenyewe kulibold, natokea kwa wote kama utalibold jini. Kwa ndio hivyo. Kwa hapo hivi ndio sehemu SMS ambayo inakuja. Kwa SMS inasomeka kama unavyoiona, labda shule ya sekondari Kibaha, idara ya somo labda la fizikia. Kwa hiyo hapa tukakuwa tubadilisha hapa tumeweka Kiswahili. Kwa hapa napo kwenye fizikia bidi tubadilishe tuweke Kiswahili. Kiswahili labda tuweke herufi kubwa. Kiswahili. Idara ya somo la Kiswahili itabadilika. Idara ya somo la Kiswahili, idara ya somo la Kiswahili, ndugu mzazi au mlezi wa jina la mwanafunzi na kuwekwa hapa, mwanao amefanya mtihani labda tarehe fulani, amekuwa wangapi, inaweza kawa wa kwanza, au wa mwisho kati ya wanafunzi hawa kwa follow alama hii hapa daraja. Haya ni maoni ya nani? Haya maoni ambayo yanazalishwa kutokana na scores au marks ambazo mwanafunzi aifanyaje amepata. Nataka kuprinti matokeo, unakuja hapa, labda kama unataka kubandika matokeo yako una print. Na kama utakuwa na wanafunzi wachache, wewe labda wafiki 80 au wafiki 100, unaweza ukapunguza wakati unataka kuprint. Kwa utakuja hapa kwenye view, utakuja hapa kwenye page break, utakunja utakata pale ambapo tunaona kwako ndio anafikia. Mfano labda anafika 50, utahold kutokea huko chini, utapandisha huko juu mpaka 50. Tena 50 ni hapo. Basi kwa itakuwa matokeo yako ukiprinti yatakuwa yanatokea mwisho hapo hivi. Kwa unaweza ukaforce yote yakae kwenye peji moja kama hivi. Ukaforce. Kwa hapo ukija wewe ukisave, kwa tuje tu print tuone inavyoonekana hivyo. Inaonekana kama unavyoona hapa. Hapo ni kwenye kuprint, lakini ukija kusema usave, tukasema hiyo sasa labda tu save hapa. Usave tuyaone, tusave kwenye PDF. Tuone matokeo haya yanaonekanaje haya. Kwa yanaonekana, yatakuwa yanaonekana kama hivyo. Kwa hiyo yote itakuwa inakaa kwenye peji moja kwa idadi ambayo wanafunzi wanafanyaje utakao kuwa nao. Baada ya hapo sasa tukarudisha kama tulivyoikuta. Ukija kwenye normal unaweza kaendelea na vitu vyako. Kwa hiyo sehemu ambayo utafanya marekebisho, mfano labda jina la shule ni hapa upande wa home. Hapo upande wa home ndo utabadilisha jina la shule, regional state administration, labda sio mkoa, labda hapa sema labda mkoa labda wa nania Kilimanjaro, mkoa labda Kilimanjaro. Kwa utabadilisha tu hapa. Ukibadilisha hapa mkoa Kilimanjaro, ukija huku kwenye result itakuwa inabadilika. Mfano nataka labda ubadilike, paka ubadilike, ubadilishe shule, let's say labda uandike hapa Kibaha, labda Kibaha. Utabadilisha tu upande wa home. Huku kwenye upande wa result itabadilika zenye huku hauruhusiwi kubadilika kubadilisha. Kwa sababu gani? Huku mimi nimelinki sheet ya home na sheet ya result, kwamba home utakachokijaza home ndio itakuja upande wa nini? Wa result. Mfano labda hapa kuna mwanafunzi kuna 15, labda tuandike let's say Juma Isa amepata labda 90. Kwa hiyo itamwandika ndio atakuwa nini? Atakuwa wa kwanza, atakuwa wa kwanza. Kwa ukija hata huku utakuta Juma amekuwa ngapi? Amekuwa wa kwanza. Kwa ukijaza huku kwenye home, kwenye hapo upande wa SMS zitakuja zenyewe kama zilivyo, kama unavyoziona huku. Ukiangalia yule wa 15, 15, wa 15 huyu hapo Juma Isa amekuwa wa kwanza, amepata 89 kati ya wanafunzi 89, kwa alama 90 daraja A B, maoni ni vizuri sana. Kwa hiyo ndo all about hii simple template. Sasa video inayofuata tutaonyesha jinsi ya kutuma hizi message sasa kuwafikia wazazi kwa kutumia application au tunasema desktop app ambayo inaitwa Drop SMS Bulk SMS. Kuna ile app ya kutuma bulk SMS kwa wazazi ambao ni one click inaenda kwa wazazi wote. Hiyo video itafuata baada ya hii hapa. Asanteni kwa kutazama video hii, usisahau kusubscribe, kulike na comment. Tukutane kwenye video inayofuata.